Nilikuwa najua.
Naam Sheikh, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Kaifa halukum?
Alhamdulillah bikhair wa antum?
Walillahi alhamd, bikhair.
Alhamdulillah.
Naam,
Bas karibu Sheikh.
ahlan wa sahlan. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Waheshimiwa waumini, karibuni tena katika bustani moja katika bustani za peponi, na wacha Mungu wetu wanatuambia asiyeingia katika pepo ya duniani itakuwa vigumu kwake kuingia pepo ya akhera. Na moja ya pepo za duniani ni madrasa, masomo, mahala watu wanazungumza mambo mema.
Alhamdulillahi rabbil alamin wa usalli wa usallim ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabiyina wa habibina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Kila sifa kamilifu ni zake Allah Bwana mlezi mwendesha maisha ya viumbe vyote, na rehma na amani zimwendee kiongozi na imamu wa manabii na mitume, kiongozi wa wale waliotangulia na wale waliopo leo, kiongozi wa wale watakaokuja mpaka siku ya Kiyama. Rehema hizo na amani ziwaendee pia familia yake takatifu, masahaba wake waliopigania dini ya Allah tabaraka wa taala hadi kufa kwao kwa mali zao na nafsi zao, na wengine hata watoto na wake na ndugu walishiriki katika mapambano ambayo yaliupa heshima Uislamu, la ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah, mpaka ukazagaa ukaenea ulimwengu mzima. Rehema hizo na amani pia ziwaendee Waislamu waumini wanaojitahidi kuwa Waislamu wema, Waislamu wazuri. Tujitahidi, tukiendelea kujitahidi hadi kufa kwetu, basi ardhi tutakapoiaga tutaiaga vizuri, tutapokelewa na malaika. Kwanza ile wanaziati hawatokuja wale, watakuja wanashitati. Maana yake ni wale malaika annaziati ni wale wakali wanaong'oa roho kwa nguvu, kuing'oa katika mwili, ndio naziati, yanzaun nazan, kama mnavyoona kimbunga kinang'oa mti na mizizi yake, hawana huruma. Lakini pembeni mcha Mungu yule alijitahidi akafa vizuri, hana madeni ya watu, hana madeni ya watu. Maana yake alijitahidi kuufunga mdomo wake na kuuzuia mkono wake. Hivi vitu vili ndivyo vinadhulumu watu, ndivyo vinadhulumu waja wa Allah. Mdomo mbaya, ulimi mbaya na mkono mbaya, wizi, kuua mtu, kuwatia, kukamata watu, kuwaonea watu, uharibifu ardhini, hasa hasa na mikono. Kwa hiyo wanakuja wale wanaitwa annashitatu, malaika wanakuja kwa upole, kwa kukubembeleza, ya ayatuha nafsul mutmainna irji'i ila rabbiki radiyatan mardiya. Yani unaona raha wewe mwenyewe unakufa, unaona raha kwa kuwa unaona unakwenda wapi. Ikiwa wenye kukupokea ndio hao, utakuwa na wasiwasi gani? La khawfun alaihim wala hum yahzanun. Hao hawatokuwa na uoga wa kwenda motoni wala hawatakuwa na huzuni wa yale yaliwapita huku ardhini. Kumepatikana bora mara milioni mara na zaidi na bilioni kuliko yale ambayo waliowakosa huku ardhini. Leo tunamwomba Allah tabaraka wa taala atujalie tuwe katika hao wema, mashallah. Amin, amin, amin. Leo toka jana tumesema sisi darasa letu sio la mawaidha tu, ni kisomo, na kisomo maana yake yule aliyesoma japo mawili matatu akayatia moyoni mwake, na hasa hasa katika matendo yake, si kuja tu kusoma ili aonekane au asikike, bali ni kwa kuwa anapenda, kama alikuwa na matatizo, yale matatizo ya kutokuwa na juhudi katika ibada, katika imani, katika matendo mema, aongeze juhudi, imani iongezeke na matendo mema yaongezeke. Na ndio maana moyo na roho, chakula kikubwa ni qala Allahu ta'ala na qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Vingine vyote ni kusudi mtu asifi bila kula wala kunywa, lakini chakula muhimu cha roho na moyo na mwili ni la ilaha illallah Muhammad Rasulullah, na mawaidha yao hao wawili hao. Kwa hiyo tunaomba mmoja kati yetu, kati yenu ajitolee kutupa mlango wa ikhlasi. Ikhlasi, ukweli wa moyo, ukweli wa maneno, ukweli wa fikira na nia njema. Unapokuwa unataka kutenda jambo la kheri, kwanza nuia. Ikiwa hukukitenda kile kitu kwa kuwa Allah hakupenda ukitende, lakini umepata thawabu za nia. Nani mmoja anaweza kutusaidia hapo? Haya, ajitolee atupe mawaidha, kwa sababu ukitoa utapata na wewe raha kuona, hapa nilikosea, nilikuwa nimedhani ni hivi, kumbe sivyo. Hapa nimepatia. Sawa. Unachukua na wewe Waislamu wa jirani zako hapo, unawapa dawa hii hii tunatoa hapa, wape wagonjwa. Ndio maana ikatoa dawa. Dawa ni kuwaita kwenye dawa. Dawa unaita, inaita dawa, ud'u, waite.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mimi nilitaka nigusie kuhusu mlango wa tauba, lakini nitagusia kidogo kuhusu ikhlas pia.
Tauba, tunaanzia ikhlasi, utatupeleka mbele alafu turudi nyuma.
Kwanza, maana ya ikhlasi ni kufanya jambo kwa ajili ya Allah, yaani nia yako inakuwa njema kwa ajili ya Allah, usimshirikishi Allah na mja wengine katika ikhlasi yako. Mathalan, unapotaka kufanya ibada ya sala, unafanya kwa ajili ya Allah, si kwa ajili watu wakuone. Unapotaka kutoa sadaka ama kujenga msikiti, fanya katika moyo wako kwa nia njema, ikhlas, sio kwa ajili watu wakusifie, Darahma umejenga msikiti mzuri. Hapana, hapo unakuwa umeingia kwenye makosa. Na utakapoweka nia yako ya kwamba unataka watu wakusifie, unasali vizuri ama umevaa hijabu nzuri, basi ni hapo utapata thawabu, utaambulia patupu. Naam, fadhali.
Mashallah, upande mmoja huo tulizungumza ikhlasi katika pande mbili. Upande wa kwanza wa lugha za watu wa kawaida, ukiwa mnafiki, maana yake mtu anakuambia bana, wewe huko mkweli bana, unanafiki hivi kwa nini bana? Na lugha ya kawaida, yani amempa mzigo apeleke, hakuufikisha, amemwekesha amana akaila, kamwambia siri yake kaitoa. Huyu si mtu wa ikhlasi, huyu si mtu mzuri huyu. Unaosikia hapo kwanza ni katika lugha na maisha ya watu. Alafu upande wa pili ndio tunakuja hapa kwenye ibada. Ibada ndio inaanzia kwenye tauhidi la ilaha illa Allah, kisha kwenye mafunzo ni Muhammadur Rasulullah. Kwa hiyo hapa ndio tunaenda mpaka mwisho ni peponi biidhnillahi tabaraka wa taala. Kwa hiyo tumepata kidogo mwanga. Naam, tumepata mwanga hapo.
Bado hatujakusikia vizuri Sheikh,
Vipi? Sisikiki na mimi nimefungua vyote bana. Labda teknisia tusaidie bana.
hatujaelewa kidogo.
Naam, bismillahir rahmanir rahim.
Kuhusu darsa letu la kwanza la ikhlasi, katika yale ambayo mimi nimeweza kujifunza, kwanza ni kujua kwamba ikhlasi maana yake ni kulifanya jambo kwa kumtegemea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa kulisegamiza kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, pasina kulichanga jambo lile ya kiibada na kulisegamiza kwa mtu yoyote au kwa kitu chochote kwa kutarajia malipo. Taban, unapofanya jambo kwa ajili ya kumtegemea Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa kulisegamiza kwa Allah, maana yake na malipo unakuwa umeyatarajia kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dalili ya kwanza katika Qur'ani, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wama umiru illa liya'budu Allaha mukhlisina lahu ddina. Mwenyezi Mungu anatuamrisha anasema kwamba hakuwaamrisha waja katika kuyafanya mambo yoyote iwe ya kiibada au ya kumkusudia Allah Subhanahu wa Ta'ala, isipokuwa wazitakase imani, wazitakase ikhlasi zao, kama sala, kama jambo lolote lile ambalo unalolikusudia, basi mlengwa na mkusudiwa awe ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na kinyume chake, ukimlenga yoyote au ukimkusudia yoyote, ndiyo itafikia siku ya Kiyama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatuambia kwa wale ambao tuliyafanya mambo ili watuone, watusifu, watupe pongezi au nini, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatuambia kwamba nendeni kwa wale ambao mliowatarajia kwamba wana uwezo wa kuwalipa, wakulipeni matendo yenu, kwa kuwa mliyatenda yale hamkutarajia malipo kutoka kwangu mimi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hilo limenifunza kwamba ninapotaka kufanya jambo lolote, basi niitakase nia yangu kwa kutarajia malipo kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jambo la pili nikajifunza katika ikhlasi ya kwamba ikhlasi inawezekana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kule kuitakasa nia yangu, hata kama sikutenda kitendo kile, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akanilipa malipo hata kama sikuweza kufikia kulitenda lile jambo. Mfano, hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anawaeleza masahaba kwamba kuna watu ambao watalipwa thawabu za nia ambazo walizoziweka kwa kumtakasia Allah Subhanahu wa Ta'ala za kupata malipo ya jihad, hali ya kuwa na wao hakuweza kushiriki kwenye jihad. Hizi ni faida mbili kuu ambazo nimezipata kwenye huyu mlango wa kwanza, mlango wa kutakasa nia na kulifanya jambo kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Naam Sheikh, mikrofoni yako imefungwa.
Allah wabariki nyinyi ambao mmetuanzia, na nafahamu kwamba mko waalimu huko mliko, na ndio maana ni mepesi kwenu au ni vyepesi kwenu kueleza na kutoa ufafanuzi. Naam, mwingine nani anaweza akatoa na yeye ushujaa wake hapo? Watu wa nyumbani tuna mtindo ka kunyamaza nyamazia watu. Ukiwasikia katika makundi, kila mmoja anajua kusema vizuri sana, mpaka anasema hawa watu wangelipata aya na hadithi wangelikuwa walimu wazuri, watu wa mawaidha mazuri wakubwa sana. Lakini tukiwa hapa barazani, hata wanamume wanafichama, sijui vipi. Toweni fahamu zenu ili tuweze kuelekezana vizuri. Na waona wengine wako humu. Naam.
Au chague jina Sheikh.
Anaona Galaxy 59 anaweza kutusaidia. Tunasogea mlango wa pili, mlango wa At-Tauba na Istighfar. Tupeni.
Naam Sheikh. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Naam. Wa alaykum salam wa barakatuh.
Kwenye mlango wa tauba nilipata faida moja ambao umeleta kisa cha yule kijana ambaye aliua watu 99.
Naam. Naam.
Akamuuliza mjuzi, wanaita wasavant, akatafuta mtu ambaye atamsaidia ili aweze kufanya tauba yake. Akamwambia hivi, wewe huwezi ukasameheka. Akamuua, akawa ametimiza watu 100. Akaendelea akauliza uliza, akapata mwingine savant, akamwambia hivi, hama katika huyu mji ulipo uelekee mji mwingine ambao ni wa kheri, ili uweze kufanya tauba yako vizuri, Allah atakutakasa na utasameheka. Katika kuelekea katika huyo mji, alipofika katikati, malakul maut akaja kuichukua roho yake. Allah subhanahu wa ta'ala akajalia kiwiliwili chake kikasogea katika ule mji ambao alikuwa anakusudia kwenda. Kisha malaika wa rahma akasema huu ni wa kwangu, na malaika wa shari akasema huu ni wa kwangu kwa sababu aliua watu 100, mimi ndo nitamchukua roho yake, mimi ndo nitaipeleka kwa Allah. Baadaye akaja Allah subhanahu wa ta'ala akatuma mja akamtuma malaika katika jinsia ya kimwili, akawaambia hivi, mbona mnagombana, kuna nini? Akasema huyu alifariki, mimi ndo nitamchukua, huyu alifariki, mimi ndo nitamchukua. Akafika anaambia, pimeni metre, mkikutana ule ambaye alikuwa anaelekea kwa kheri kufanya tauba, basi malaika wa kheri utamchukua. Na ukikutana ule ambaye alikuwa na santimetre ni nyingi anabakia katika kwa hichi kijiji chenye alikuwepo, basi wewe malaika wa shari utamchukua. Wakapima, Allah subhanahu wa ta'ala akajalia santimetre zilikuwa ni nyingi za katika huyo mji alikuwa anaelekea kufanya tauba, malaika wa rahma akamchukua. Hiyo ndo faida ambayo nimepata katika masala ya tauba. Na jambo lingine kuhusu tauba, Allah subhanahu wa ta'ala anasema inna Allaha yuhibbu at-tawwabina, Allah anawapenda wenye kutubia. Kwa hivyo tujihimize kufanya tauba kabla al-maut. Barakallahu fikum.
Shukran, shukran, barakallahu fiki.
Amina ya Rabbi.
Hapa nataka kumtoa oga mtu mwingine hapo. Atauba ziko aina mbili. Nani anaweza kutusaidia? Aina ya kwanza ni ipi na aina ya pili?
Taubatan nasuha.
Wewe umeshamaliza kusema, ngoja tuwachokoze wengine. Aha. Tauba ya kwanza nasuha, umeshatoa siri. Tauba ya pili? Naam. Tauba ya pili.
Islamic Dawa, karibu Mama Mgwagwa.
Changamka. Tauba ya pili ni ipi? Naam, naam. Unaona raha ya kuleta nini mazungumzo kama haya eh?
Labda kwa swali lingine tuulize kwamba tauba imegawanyika aina mbili. Je, ni tauba zipi? Kuna tauba ya kwanza ni kusikana hivi na hivi, tauba ya pili ni hivi na hivi. Je, hizo tauba vipi?
Wewe uko mwalimu, waache kwanza wanafunzi wako wengine huko wachangamke, manake kuchangamka ndio kupata elimu. Manake akitoka hapa anakwenda mzito huko, anawaambia watu, jamani, toba ziko aina ngapi?
Sio mtu tu anajifanyia toba tubu atubu atubu atubu. Ajue anatubu toba gani? Ile ambayo tumesikia hapa dada Rahman anasema inna Allaha yuhibbu tawabina, naam, wa yuhibbu almutatahhirin. Allah anawapenda watu wenye kurudi kwake. Tauba ni kurudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa aya ni nyingi na hadithi nyingi, lakini tuchukue zubda, yani mafuta yanayopendezesha ilmu. Hakuna ingine. Tauba ya kwanza imesifiwa na Allah ni hii ya at-taubatun nasuh, ambayo haina tena madhambi baada yake. Nyingine ni ile thumma amana thumma kafara thumma asa thumma taba. Mtu anafanya madhambi anatubu, anafanya madhambi anatubu, ndio toba ya kawaida hiyo. Sasa ikiwa kama ataishi katika hii ya kawaida, huyu ana hatari ya kwenda motoni, kwa sababu akitubu akarudi kwenye yale yale madhambi, hajui atamaliza vipi, mwisho ni upi. Jamani, tumeelewana hapo?
Naam.
Aha. Na wengine waseme, sio wewe mwenyewe, mbona wanakuachia uwanja mwenyewe? Haya, tulizungumza tukasema istighfar maana yake nini na tauba maana yake nini? Ukisema astaghfirullah, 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 maana yake nini?
Ya Allah, naomba unisame.
Najikurubisha kwa Mola wako, najikurubisha kwa Mola wangu,
Unajikurubisha ndio, lakini maana ya neno hili ni kwamba unataka nini? Unamwambia Allah akufanyie nini?
akusamee,
Sema anisamehe.
anisamee, anisamee, atusamee.
Aya, atusamehe.
Naam,
Astaghfirullah, lakini ni wewe. Alifu.
naam,
Alifu ile ni wewe ndio naomba eh?
naam.
Nikiomba mimi pia nasema astaghfirullah. Tukiwa wengi tunasema nastaghfirullah. Tumuombe Allah msamaha. Tunamuomba Allah nani? Tunamuomba nini? Msamaha. Sawa?
Barakallahu fikum. Nilikuwa sijui ya sisi wote. Nastaghfirullah.
Allah, Allah, Allah wabarik, Allah wabarik.
Allahu akbar.
Ndio raha ya hapa, tuko kwenye bustani bwana, katika mabustani ya peponi.
Allahu akbar.
Tutoke hapa tumechangamka, tumepata raha. Sawa? Kwa hiyo ukisema astaghfirullah unamwambia Allah moja kwa moja, wewe mwenyewe, wewe mwenyewe bila kuombewa na mwingine. Ukisema atubu ilaika, atubu, narudi kwako Mola wangu, nipokee.
Na,
Sawa?
naam.
Sasa tunasema hapa waulama wanakwambia kwamba al-istighfaru yakunu an dhanbin mada. Sawa? Wanasema istighfar, ukisema astaghfirullah maana yake umetenda dhambi iliyopita, ni dhambi, kuna dhambi imekwishatendeka hapa eh? Ndio kwa ajili ya kumwogopa Allah unamuomba nini? Msamaha. Ama at-tauba tatahaqqaqu limustaqbalin afdal. Ama ukisema Mungu natubia kwako, maana yake kuanzia dakika ile umemwambia Allah tabaraka wa taala, ile dakika umemwambia Allah natubu, natubu, narudi kwako, maana yake ni kuanzia ile dakika na kuendelea mpaka kufa, mustakbal, yani kwa siku na miezi na miaka ijayo. Sawa? Nirudi tena,
Naam Sheikh.
nirudi tena.
Naam, naam Sheikh.
Haya, waulama wetu mashuhuri sana ni wakina Ibn Taymiyyah, hawa kina Uthaymeen wa juzi juzi hapa na nini, wanakufasiria wanachambua kidogo hapa eh? Haya hayakuwa ndani ya darasa.
Kwa sababu darasa ni aya na hadithi, tunasherehesha, tunakwenda tunajaza elimu. Kisha tunakuja polepole, tunajungua, tunachuja, tunajaribu kupata raha ya kila neno hapa. Ndio mfano wakasema al-istighfaru, kuomba maghfira. Maanake maghfira ni kusitirika, Allah ayafute yale, asamehe, asitiri yaliyofanyika, madhambi yaliyofanyika. Kwa hiyo ni kuomba kusamehewa kwa yale yaliyokwisha pita, sio kwamba yameshapita, ni madhambi yametendeka kuanzia muda uliopita. Ndio unamwomba Allah subhanahu wa ta'ala kustiri, kusamehe. Kisha atauba ni kutaraji, unamwomba Allah kwa kuwa umerudi kwake, unamwambia narudi kwako ya Rabbi, nisamehe na nipokee, nipokee kwako. Manake kuanzia dakika ile umerudi kwa Allah hadi wiki, mwezi, miaka, unakuwa umerudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ni kama vile umeingia uani kwake. Kwa hiyo milango kitaka wewe ifungwe inafungwa, unafia mle ndani, ndio peponi. Sawa? Ili hii ni ilmu kidogo ya ufafanuzi umeletwa hapa na waulama wetu hawa tunaowasikia kila mara. Kwa hiyo ndio maana kuna tofauti pia ya kuomba maghfira, istighfar na tauba, kuomba tauba. Na ndio maana ukisema anasema astaghfirullah wa atubu ilaihi, ninaomba samahani kwa Allah nisitiri na narudi kwake. Maanake usirudi tena kwa sheitani, eh? Kwa sababu dhambi ni wasiwasi za sheitani. Ama matendo mema, kauli njema ni raha ya imani inayotoka kwa Allah kupitia mafundisho. Unarudi kwa Allah ili uweze kuneemeka na starehe za hapa duniani vile vile na baada ya kufa. Kwa hiyo mlango wa pili ni at-tauba na istighfar. Nani mwingine kinyume cha dada Rahma anaweza kutusaidia haya? Naona kuna wengine Mamugwagwa, kaka Ruziba na nini na wengine wako hapo. Jaribuni tuweze kupata kidogo, nanyi mlichukua nini katika mlango huu wa toba na msamaha?
Nini tofauti ya toba na msamaha wakati uko unamuomba Mwenyezi Mungu, tofauti yake?
Na ndio nimesema kwamba ukisema astaghfirullah na kuomba samahani ya Rabbi nisamehe, maanake istighfar ni kusitiriwa na Allah subhanahu wa ta'ala, kusamehewa, kufutiwa. Sawa? Asili ya mighfar katika lugha ya Kiarabu ni kile kingao unaonaga wapiganaji wanakuwaga wanacho hapo kwa kukinga mikuki au mishale, wanakiweka hivi, ndio mighfar kile. Kikachukuliwa kile kikaletwa katika dini kwamba vile mtu anajikinga na mikuki na mishale, basi ukisema astaghfirullah umefutiwa na unamwomba Allah akusitiri, akukinge usianguke tena katika madhambi. Hiyo ya kwanza, sawa? Tumefahamu hapo dada?
Naam.
Ya pili sasa ni kurudi kwake. Ni kama vile nimetoa mfano, mtu ulikuwa unaishi katika pale ya mfalme na nini, mara ukatoka ukaenda kufanya makosa yale ya kumuudhi mfalme, kisha baadaye ukajilaumu, ukarudi haraka tena ukaambia nisamehe na nipokee, sitorudi tena. Ndio toba nasuha ile. Kwa hiyo kurudi kwako ndio tauba, eh? Kurudi kwako katika ibada, Kurudi kwako katika himaya na hifadhi ya Allah subhanahu wa ta'ala, na kwamba nimetubu madhambi yangu sirudi tena, ndio hapo umekuwa umefanya tauba. Na ndio maana tukasema tauba ziko aina mbili. Aina ya kwanza ya kwenda mtu anafanya dhambi anatubu, anafanya dhambi anatubu, anazini anatubu, anaiba anatubu, anasema anatubu, anatubu. Yani mtu wa namna hiyo tu hajui atamaliza lini, yani mwisho wake hajui hata atamaliza vipi. Na ile nasuha, ya ayyuhalladhina amanu tubu ila Allahi taubatan nasuh, enyi muliamini tubieni kwa Allah toba ya kweli takatifu safi, ambayo haurudi tena kwenye yale madhambi ambayo labda dhambi mpya, lakini kwa madhambi yale umeshayafanya ukamwomba Allah toba, hutorudi tena. Safi, tumefahamu?
Naam Sheikh, kuna faida nataka kutoa.
Ngoja kidogo, ngoja kidogo, Mamgoga aseme mwenyewe kwanza. Je, hapa mambo yako vizuri?
Sijafahamu she, sijafahamu.
Sasa wewe tufahamishe wewe unavyofahamu msamaha ni vipi na tauba ni vipi?
Naam. Toba ni ile wakati nimemwasi Mwenyezi Mungu, lakini kwa makosa madogo madogo, si ndio nimesema labda ni msamaha, ndio nataka niulize, ile wakati umefanya kosa lidogo lidogo, unaweza ukaomba toba kwa ile kosa lidogo lidogo, ukaiomba toba?
Naam,
Naam.
ukiwa wewe umefanya kosa, katika Qur'ani ni majina mengi, kuna dhambi, kuna khatia, kuna ithmun, kuna yani majina ni mengi ya madhambi. Lakini wewe kama Muislamu unapotenda dhambi unajua hii ni dhambi, na dhambi maana yake ima umemkosea Allah subhanahu wa ta'ala kwa sababu aliharamisha, halafu ukatenda lile alikuwa amekataza, au dhambi umetendea kiumbe unyonge, dhulma, kwa kuwa ni kiumbe wa Allah, naye yule kiumbe anainua mikono, ya Allah, fulani kanionea, sawa, na hii pia ni dhambi. Sasa dhambi kubwa kubwa ni zile ziko na adhabu hapo hapo. Ukimwibia mtu anakukata mkono, ukimuua mtu anakuua, akizini mtu anampiga fimbo, kama ni kijana hajaoa hajaolewa, 100 kash mbele ya watu, mbele ya Waislamu, waone kwamba kuna watoto waharibifu mjini, watu wajikinge nao hao. Wakiwa wameshaoa na kuolewa, wameshaonja hiyo japo mara moja, basi hao wanaondolewa duniani kwa sababu ni viungo vibaya, vitachafua mazingira haya, na mwenye kuua anauawa na kadhalika. Kwa hiyo hapa ndipo palipokuwa na aina mbili za kurudi kwa Allah, tuziite hivyo sawa, maghfira na tauba. Maghfira ni kujuta, kujilaumu na kumwahidi Allah subhanahu wa ta'ala kama hutorudi pale pale, unamwambia sasa nisamehe Allah. Umeomba akustiri yale madhambi ayafute katika kitabu cha malaika walikuwa shaandika dhambi labda. Tauba sasa ni kwamba umerudi uwani kwa Allah subhanahu wa ta'ala, usitoki tena ukaenda kwa shaitani. Hicho ndio Kiswahili chepesi sana yani katika haya. Sijui tumefahamu eh?
Naam.
Allah, barakallahu fiki.
Naam, shukran Sheikh.
Barakallahu fiki. Haya, nani mwingine hapo katika wanamume? Hapa niko na wadada tu leo. Vipi wanamume, mbona hamchangamki?
Wamoja wanasema wako barabarani wanatembea,
Wanatembea, wanaenda wapi? Hawako nyumbani, hawajafika kwenye.
wako fantashiru fil ardi labda.
Lakini kuna wengine naona hapa na pia ni watoaji mawaidha wazuri bana, watusaidie, watupe mawaidha japokuwa dakika moja tu, neno limoja.
Shehe, nizungumze?
Ngoja kidogo, labda usimtishi bana mwenyewe anataka kusema. Haya, zungumza wewe, naona bado labda wanafungua vitabu.
Na katika uslubu wa tauba, yani kurejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ni kuweka nia ya kwamba mimi nataka nitubie leo, na pana utaratibu
Unaturudisha kule nilikosema kwamba hii milango yote inaungana.
na unatakikana uswali rakataini ya tauba, kisha ndo unakiri.
Hiyo ni mpya, hiyo ni mpya.
Na kuna masharti ya tauba. Sharti la kwanza kujuta, sharti la pili kuto kurejea, sharti la tatu kuazimia kuwa hutorejea tena maasi yako.
Hapo umezungumza sharti moja mara mbili.
Yangine masharti yananiruka, lakini kwa ufupi tu, na uchukie dhambi ambayo ulikuwa ukiifanya, umuahidi Allah subhanahu wa ta'ala kuwa hautorudi kuifanya, na ndo taubatan nasuha hiyo.
Asante sana. Aha. Sawa sawa.
Naam, shukran.
Haya, tuendelee.
Naam, tuendelee shekhe. Leo si ndo tunakuwa ongea.
Eiwa. Mlango wa tatu tulisoma, bustani ya tatu tulisoma
Asabru
asabru, asabru fasabrun jamil. Sasa nani atatusaidia kujua sabru, subira maana yake nini? Subira faida zake nini? Aina za subira nazo ni vipi?
Subira ni kuvumilia shekhe.
Sawa sawa.
Mfano, unaweza ukavumilia katika kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala, ukavuta subra, ukajikinga kumkosea Allah subhanahu wa ta'ala. Hiyo ni katika miongoni mwa subra nzuri.
Moja aina ya subira maana yake unapokuwa uko katika ibada na matendo mema, kazana, usitoki kwenye mstari tena. Sawa, ndio nakusudia hivyo.
Ndiyo, na nakusudia pia unakuwa na subra, usimkosei Allah subhanahu wa ta'ala. Yaani unakuwa na subra katika kushikamana na ibada kama wanavyosema, ili usimkosei Allah subhanahu wa ta'ala.
Taa. Maana yake kusubiri katika ibada ndio kusubiri katika taa za Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu unaona la ilaha illallah inawashinda watu wengi, kwa sababu wanakimbilia kwenye, wakiumwa kidogo au wakipatwa na misukosuko wanaenda watu gani?
Ndiyo.
kwa waganga.
Aha, kwa waganga, makaburi, mizimu, wababu, sijui nini na nini, yani shirki inarudi kama vile utadhani hakuwahi kuwa na tauhidi. Ikiwa ni swala tano, watu wengi wanakwambia hawana udhu, wanamume eti hawana udhu. Kwa nini? Kwa sababu hawana subira katika kuzitimiza zile ibada, wakazing'ang'ania mpaka kufa kwao. Sawa? Hivyo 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 hivyo, siamu, saumu za Ramadhani, watu wengine ikiingia tu wanaumwa stoma, eh?
Naam.
Anakwambia mimi naumwa, nitatoa kibaba. Allah anamjua kama mwongo huyu, hana subira katika kuzitimiza ibada za Allah subhanahu wa ta'ala. Na vile vile kwenye zaka, sijapata zaka, sijapata, kumbe ana pesa zimekaa miaka miaka ndani ya makaunti, eh?
Na hija inawashinda watu kwa sababu unaona kwenda kurudi nini, nitakuwa nimepoteza wakati wa kazi wa business. Hayo yote unakuta ni matatizo ambayo hayana maana. Sawa?
Naam.
Wakishindwa kuvumilia katika ibada, kuna kuja sasa subira nyingine inaangaliana na hii. Bwana Ruzbabu,
Naam Shekhe, nilikuwa niko mezani ndio maana nimeshindwa kuzungumza.
asante sana. Hakuna anayesema na tonge kinywani.
Na kweli nikasema bora nimalize kwanza ili niweze kuzungumza.
Haya, nafasi
Ila nilikuwa na swali ile ya ilikuwa ni tena pale.
tutakuwekea.
Unajua nimesha acha nikinani nitarudi inshallah.
Maliza kula na mke wako lazima atoe mawaidha kwa sababu naye pia mtaalamu.
Na kweli na yupo hapo kabisa. Naona inabidi siku moja
Kina dada Rahma, mama Mgwago hapa wanampiga piku.
Inabidi siku moja naye achukue darsa inshallah.
Kuna mtu anaitwa Abdurrahman hapa anasema salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sijui yuko hapa, yuko Amerika, yuko wapi? Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Haya, tunaomba sasa namna ya pili ya tauba, no, ya subra. Ziko tatu. Haya,
Abdurrahmani ameandika kwamba subra kwa maasia na qadar na makadara.
subra kwa maasia ndio maana yake. Sasa vipi? Hatujafahamu cha Kiswahili.
Labda anakusudia ile nilizungumza, Sheikh.
Yaani kuepuka madhambi na kusubiri katika kutokurudi tena katika ile madhambi. Sawa?
Ndiyo, ndo anakusudia.
Oh, safi. Hiyo namba mbili tunakubaliana. Haya, namba tatu.
Subra ni nzito shehe.
Na ndio maana malipo yake ni pepo. Nadhani mchezo. Ha?
Subra ni nzito wallahi. La, ni ibada kweli, yaani asemaga katika ibada za Allah. Subra ni ibada nzito. Shehe ataka moyo kwenye subra.
Allah anatuambia hivi, Allah anatuambia innama yuwaffa swabiruna.
Inna yuwaffa sabirina biajri.
Hapana, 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 swabirina. Innama yuwaffa swabiruna. Sawa? Rahma, umesikia hapo? Usisemi swabirina.
Ndiyo shehe wangu, ndiyo shehe wangu, nimekusikia.
Sema swabiruna, swabiruna ajrahum bighairi hisab.
Naam.
Allah anawalipa waliofanya subra katika hali zote tatu, bighairi hisab, ujira wao hauna hisabu. Sasa kama hauna hisabu, ndio maana ni mzito, subira nzito. Lakini raha ya subira sasa, ukifanya mazoezi ya kuwa na subira, unajua wale wafanya michezo wote, mipira, kupigana ngumi, karate, riadha zote, hauwezi kufikia kwenye zile hali za juu za kuwa champion bila kwamba wewe umechoka, umechoka, ukachoka. Wengine wanafanya mazoezi saa moja, wanafanya masaa matatu, mkikimbia marathon unawapita wote, unachukua medali zote. Ndivyo subira katika kutafuta dunia lazima iwe kidogo, ama subira kutafuta pepo iwe kubwa sana, maanake ni kila dakika, kila saa, kila dakika, kila saa, kila dakika, kila saa mpaka kufa. Tumeelewana hapo?
Naam.
Wewe unajua ukishazoea subira utaona raha sana, kwa sababu mtu anaona subira ngumu kwa sababu hajajizoeza. Na yenyewe pia ukijizoeza moyo wako unaungua ungua ungua, mwisho unakomaa. Lugha ngumu eh?
Ukisha komaa moyo kwa subira, kama vile mtu anamwambia huyu jamaa sugu huyu, sugu katika uwizi, anaruka kuta anavunjika, anapona, anaruka kuta zingine anavunjika, mpaka sasa anakimbizana na noti. Wengine wana usugu katika mambo fulani, na wewe kuwa sugu katika mambo ya Allah subhanahu wa ta'ala na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wanakuudhi, subiri, wanakuudhi, subiri. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliulizwa na jamaa moja, ya Rasulullah, mimi na ndugu zangu ninawaunga wananikata, nikiwapenda wananichukia, nikiwafuata wananikimbia, wananifukuza. Eti wewe ndio bora kuliko wao. Kazana hivyo hivyo, usiachage mpaka siku ya kufa. Kuna wengine wanasema dharau ya nini bana? Mimi sina kula kwangu nala kwangu, sina vyangu mimi. Ah, kazi yake potelea mbali. Kama ni ndugu ufe, kama ni urafiki ufe. Wako watu wajinga wa namna hiyo, hawataki malipo yale yasiyokuwa na hisabu peponi. Naam, Ummu Jamila anasemaje? Allah atujalie tuwe miongoni mwa wenye subira. Allahumma amina. Dua hii lakini na matendo. Dua inaendaga vizuri na matendo. Jipe mazoezi, wakikutukana usijibu, eh? Wakikudhulumu usiwadhulumu kama walivyokudhulumu. Ukisikia walikusengenya usiwasengenyi. Wakikuonea usiwaonei. Ukiomba dua hivyo na ukafanya hivyo katika maisha yako, Allah anakujalia subra. Kwa sababu anasema innama yuwaffa as-sabirun. As-sabiruna ni jina la wenye subra. Kama vile unasikia mtu anamwita yule jamaa ni mganga, yule dokta, yule jamaa yule ni mekanisie mzuri, mjengaji mzuri. Mjengaji yani amejenga sana vizuri mpaka akaitwa mjengaji. Na wewe ukiwa na ibada singo anakuita mtaabadi, mtu wa ibada. Vile vile kinyume katika madhambi wanamuita mtu yule mzinifu, maana amezini sana watoto, wazee, wa nini, kila yani anapituliwa anapitwa mpaka anaitwa mzinifu. Si mtenda zina. Mtenda zina ni yule anafanya na dharau au mwizi au nini, muongo nini, alafu baadaye anajuta anaacha na nini saa moja moja. Huyo bado hajawa na jina la madhambi yenyewe. Kwa hiyo inama yuwafa sabiruna, sabiruna katika tauhidi kuna wengine wanaitwa almuwahiduna, as-sabiruna katika ibada, alabiduna, almutasaddiquna, as-sadiquna, watu wa kweli. Allah aliwaita hivyo. Hauwezi kufika kwenye degree kama hujachokeshwa na watu, hujatikiswa, hujafanyiwa vurumai nyingi sana. Naam, tumebaki na dakika 10 leo, hatuongezi dakika hata moja insha Allah, kwa sababu hii ndio system nzuri, ndio mpango mzuri wa kujihisi kwamba umehifadhi nini, ulipata faida gani katika haya madrasa yote. Milango mitatu tumesoma aya zote na hadithi, huwezi kuzihifadhi kwa wakati mmoja. Inakubidi na wewe ukitaka kuzihifadhi hizi aya vizuri na hadithi na hizi maana zote, uwe mwalimu, japo uwe mwalimu wa kondoo yako au kuku yako au chochote ulichonacho nyumbani au watoto zako au mume wako, mweke sawa sawa. Unajua binti ya Al-Hasan al-Basri, siku moja baada ya kuolewa akamuona mume wake anaenda msikitini, akamuuliza, hey, mume wangu unakwenda wapi? Ameenda kwenda kwa imamu bwana kupata darsa. Akamwambia, njoo nikupe elimu ya imamu ninayo mimi. Takbir. Sasa nataka nisikie toka leo muniahidi kwamba wenyewe wako na waume na wakaka na watoto na warafiki na wote wamekuwa walimu zao. Usiwi tu mwanafunzi wewe usiokwisha wanafunzi, haiwezekani hivyo. Takbir jamani.
Allahu akbar, maneno mazito hayo she.
Ila raha yake ni kuishi ishi haya maneno muda mchache tu kadhaa, utanambia raha sana, raha raha sana, raha sana. Sasa yote unafanya kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Subira yako, wasbir wama sabruka illa billah, wasbir Subiri ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, subiri ewe Muislamu. Kwa nini? Wama sabruka illa billahi, na haiwi subira yako, isiwi subira yako ila kwa ajili ya Allah. Hapana kusubiri watu wa kusema yule mama, kwa kusubiri yule kaka, kwa kusubiri yule dada, kwa kusubiri huyo mzee, kwa kusubiri ni hatari. Kwa ajili ya Allah. Kwa hiyo kazi nzuri sana ukisubiri bwana, utapata raha, utaona pepo iko mbele yako. Dunia yote wanakuletea upuuzi, wanaambia ondoweni upuuzi jamani, tuelekeeni akhera tu. Maisha kuyatafuta ni kawaida, lakini sio maisha ndio ya kupeleke huo mpaka mtu anaona halali na haramu vyote sawa tu. Hapo subira ya kwenda peponi imetoka njiani. Naam, naona dakika zinatuishia, nani mwingine atatupa kidogo?
Kuhusu nini shehe? Kuhusu nini tena?
Si bado hatujamaliza subira ya tatu ni ipi?
Subira ya tatu. Wengine wajibie subira, labda nitoe mfano.
Sawa sawa.
Kuna sahaba alimwendea Mtume wetu Muhammad sallam akamwambia hivi, ya Rasulullah, usini, niusie.
Sallallahu alaihi wasallam.
Mtume akamwambia la taghdab, niusie, la taghdab, niusie, la taghdab.
Naam.
Hapa maana yake alikuwa anamfunza wewe na subra katika hasira, kwa sababu ukiwa na hasira unaweza ukafanya jambo libaya, lakini Mtume alimuhusia hilo jambo kwake ameona ni dogo, lakini ni jambo kubwa sana kuwa na subra katika hasira.
Naam. Unasikia hapo unaanza kugonga mlango kwenye upande huo wa tatu sasa.
Naam Sheikh, sisi ni madai, ni basi tu tuko Ulaya.
Mnahitajia dawa na nyinyi.
Ndio, ni madai, lakini tunapokea dawa kutoka kwenu.
Naam Sheikh, naweza nikachangia hapo.
Tupe bwana.
Asabru ala al-adha.
Asabru ala al-adha, maana yake maudhi ya kawaida ya kibinadamu na mwanadamu mwenzake, au maudhi yanatokana na makadara ya Allah tabaraka wa taala. Endelea. Tupe dalili moja kubwa imekusanya mambo mengi sana, ambapo ndio kama vile misingi ya maisha ya mwanadamu. Ikiguswa mwanadamu anatetereka hapo, anakosa subra. Lakini akiwa ni mtu wa subra, kaka na dada wa subira, hata akipatwa na matatizo katika haya mambo matano haya.
A'udhu billahi minash shaitani rajim.
Sheikh.
Bismillahir rahmanir rahim.
Naam,
ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون.
bas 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 bas. Umesikia hapo? Ndio yale mambo, yani mwanadamu ana haya ambayo Allah anatuambia nimekupeni na nimekujaribuni, mitihani yangu mingi iko katika hayo. Tena hapana kujaribiwa mambo mengi, kupoteza mia kwa mia mali zote, wala bishaiin bi shay, kamsiba kama vile kasindano tu. Mtu alikuwa na milioni amepoteza laki, unaona ni sindano hii. Alikuwa na nyumba imezuka, lakini kuta zimebaki, msiba, lakini kidogo bishai. Je, Allah angelituadhibu bikabirin au bikathirin, angelitupa misiba katika vitu vikubwa au vingi kwa wakati mmoja, sisi tungeweza? Hata hii inna lillahi wa inna ilaihi rajiun tusingeweza kuitamka.
Hii ndio aina ya tatu ya matatizo na misiba ya kibinadamu. Kawaida lazima kila mmoja apitiwe na haya matatizo. Kwa hiyo tumefahamu jamani?
Naam.
Hayo hapo sasa, maana yake naamini wanafunzi wako watapata madrasa mapya.
Katika hilo.
Sasa kwanza, Mamgwaga, wewe uko nchi gani? Belgiki au Holande?
Ireland.
Ireland. Ah, Allahu Akbar.
Yes.
Yaani Uingereza ya juu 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 juu.
Eh.
Bah, unatupata kwa urahisi. Nilikuwa nakufikiria hapa karibu na Holland, niliona katika wadada zako mmoja yuko hapa Holland, wengine Belgiki.
Naam. Na ndio maana nimepandisha mkono kabla hatujamaliza, nilikuwa naombi kwa mtaniruhusu lakini.
Ah, fundi wa mitambo anaomba.
Naam, karibu Sheikh.
Hajati, karibu.
Naam. Nimetaka ni kama inaswihi kwenye dini yetu, nitaka naomba Sheikh kupitia darsa hili tumwombee mwanafunzi mwenzetu Hajati Mariamu Mgwagwa, amelazwa hospitali, yuko ndani ya koma, hali yake ni mbaya.
Hapa Belgiki?
Ndiyo Sheikh.
Wala mimi sijui.
Naam, yuko vibaya, anapumulia kwenye mashine.
Allahu Akbar.
Jala jalalu. Nilijua watu wamepitisha kwenye, kuna grupe zimepita Belgique, wameshatangaza wanaharakati wenzake, nafikiri kama Belgique wanajua watu wote.
Allah mnusuru.
Nilijua mnajua Sheikh.
Hapana, alikuwa anapenda sana kuja katika makongamano yetu na mihadhara yetu. Sikuwa namuona kama mara mbili za nyuma hivi.
Alikuwa nyumbani miezi misita misaba, amerudi na wiki mbili. Wiki ya pili ndio.
Ah, alikuwa Afrika.
Alikuwa Afrika. Amerudi Jumapili, ana wiki mbili amerudi hapa Ulaya, na ndio hiyo wiki ya pili ilikuwa Jumapili.
Allah.
Alikuwa amekaa kitandani, alafu ameshtuka, ameanguka. Naam.
Allah.
Amepelekwa hospitali, ameingia mkoma. Hiyo siku amefikishwa hospitali, ameingia kwenye koma mpaka hivi
Nani?
Ni binti mjukuu wa mzee Hamisi Mgwagwa.
Allah mfanyie wepesi, ampe shafaa.
Allahumma amin.
Naam.
Na wagonjwa wote.
Tumuombee dua sote hapa. Billahi minash rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allahumma shfiha, Allahumma shfiha, Allahumma shfiha shifaan ajila, Allahumma shfiha shifaan la yughadiru saqama, Allahumma dhhib anha alba'sa rabban nasi ashfi anta shafi la shifaa illa shifauka shifaan la yughadiru saqama. Allahumma zidha quwwatan wa afiya, Allahumma zidha quwwatan wa afiya, Allahumma aid alaiha sihhataha wa afiyataha ya arhamar rahimin wa jamia almuslimina wal muslimati wal mu'minina wal mu'minat birahmatika ya arhamar rahimin. Adhhib alba'sa ya rabbal alamin ala jamii almuslimina wal muslimati innaka ala kulli shay'in qadir. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Allahumma ij'alna minal maqbulin wa la taj'alna minal mardudin wa la taj'alna alayhim wa la minad dallin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala nabiyyika wa rasulika Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Naona na darasa linakwisha inshallah.
Shekhe, nami nilikuwa nauliza uko Belgique au France?
Mimi niko Belgique.
Aha, mtu Obeleji Matonge au sio?
Hapana, Matonge, nakaa mbali na Matonge.
Kweli? Allah akuhifadhi Shekhe wetu, umetupa darsa muhimu sana ambazo zinagusa roho zetu.
Mbali sana. Amina. Sote sote
Naomba Allah kuandalie kheri huko yaumul qiyama, akupe na nafasi yako.
sote sote na wote waliopo hapa na wale hawapo.
Tuambie sashe, tupe mapoints sasa, tumejitahidi au tumefeli?
Hapana, hakuna mtu anafeli katika dini.
Ndio tupe mapoint kesho inshallah.
Inshallah taala.
Aya, salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kesho tutafuata resume au tutaendelea mlango wa kufuatia?
Naona tunaweza tukachukua mlango mpya, kuna wasiwasi kwa sababu hatukuchukua kwa undani, tumechukua juu juu tu. Na inatosha inshallah taala.
Naam, shukran baraka. Naam, shukran.
Ni mlango gani tutazungumzia kesho?
Hebu teknisia tuambie mlango gani?
Kudra, tuambie ni mlango gani utaanza kesho, tuwe na hamu ya kuja kusikia. Teknisia ameshiba wali, hayupo.
Ngoja tutizame basi tumsaidie. Hadithi ya 50. Mlango wa babu sidqi.
Ukweli.
Asidqu, ukweli wa moyo na ukweli wa
Ya ayyuhalladhina amanu waqulu qawlan sadidan yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum.
naam. Ya ayyuha alladhina amanu taqullaha wa kunu ma'a sadiqin.
Akunu ma'a sadiqin. Naam, ndo utatupa vitu kesho
Khair inshallah, ni kujiandaa vizuri inshallah taala.
inshallah.
Haya, Bwana Kudra, malizia sasa huko, funga mlango.
Kesho ndo atatafsiri shekhe.
Yeye labda amejiba kidogo, yeye ndo anafunga